الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Katika mlango wa zaka tulizungumzia zaka za aina mbili. Mwanzo tulizungumzia zaka za asaima, wanyama. Hii kamaliza alhamdulillah. Katika nukta 215 ikawa ni zaka ya al-athman, pia tukaizungumza. Ikabakia tuliangazia baadhi ya nukta katika mambo kubadilisha fedha au dhahabu katika hizi an-nuqud tulizonazo al-awraq. Lakini nukta hii pia itakuja mbeleni katika nukta nambari 219, urudu at-tijara biidhnillah tabaraka wa taala, ya kuizungumzia masala ya ribhu, faida ya biashara. Alifanya biashara akapata faida. Kwa hapo nitapaachia mpaka ifike nukta 219. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tutazungumzia nukta 216, wa amma sadaqatul kharij min al-ardi min al-hububi wath-thimari. Ama sadaqa au zaka ya kile kinachotoka ardhini katika al-hubub, al-hubub nafaka, wa athimar matunda. Na amesema mwandishi mina alhubub min litab'id, baadhi ya nafaka, sio kwa nafaka zote zitaingia katika zaka. Kadhalika wa ba'd athimar, na baadhi ya matunda, sio kila matunda yataingia katika zaka. Hii ni kauli ambayo wamekwenda nayo baadhi ya wanawachuoni, kama ambavyo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaziona hizo nukta. Katika nukta hii ya al-kharij min al-ardi min al-hububi wathimar, la mwanzo ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyokuja, ambayo amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kama dhakar, aliposema laysa fi ma duna khamsati awsuqin, hakuna zaka chini ya awsuq tano, minatamri sadaqatun, hakuna chini ya awsuq tano za tende zaka. Muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Hii ni hadithi inayoashiria na kuonesha juu ya wajibu wa kutolewa zaka kitakachokuwa zaidi ya awsuq tano. Kadhalika jaat al-aya, imekuja aya fi surati al-Baqara aya 267, yaqulu Allahu jalla fi ula, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika yale ambayo mazuri mnayoyachuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na miongoni mwa yale ambayo tunakutoleeni kwa ajili yenu kutoka ardhini. Alivyotaja mwandishi rahimahullahu ta'ala, min alhububi, miongoni mwa nafaka, wathimar, na miongoni mwa matunda, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, mimma akhrajna, miongoni mwa yale tunayokutoleeni, sio yote yanayopatikana katika kilimo ikawa yenye kutolewa zaka, bali baadhi yao hutolewa. Kwa maana tumesema min litabiidi, ni baadhi, bi'tibari aljinsi, kwa kuzingatia jinsi ya kile kitu chenyewe. Kwa maana ya aya la kulla almukhrij, sio kila chenye mukhraj, chenye kutolewa, sio kila chenye kutolewa katika ardhi hutolewa zaka, bali baadhi ya matunda na baadhi ya nafaka ndivyo ambavyo hutolewa zaka katika sheria. Kisha wanawachuoni rahmatullahi alayhim wakawafikiana juu ya matunda gani na nafaka gani hutolewa zaka. Ijmaa ya wanawachuoni, ijmaa, kuna mahallu ya ittifaq na kuna mahallu ya ikhtilaf katika mimma akhrajna lakum. Katika upande wa ijmaa, makubaliano, yani ittifaquhum, wanasema inawajibika zaka katika asnaf nne: albur wash-sha'ir wat-tamru waz-zabib. Albur wash-sha'ir katika upande wa nafaka, wat-tamru waz-zabib katika upande wa matunda. Albur wash-sha'ir, kuna tofauti baina ya albur wash-sha'ir wal-hinta wal-qamh. Hizi ni aina za ngano. Sisi hatutofautishi ngano, sisi hatutofautishi ngano, inakusudia sisi Waswahili, lakini tuna tofautisha sisi baina ya mchele. Tuna mchele wa basmati, sio pembe, sio jasmine, sio Mbeya. Sio watu wengi wanafahamu kutofautisha baina hii ngano hii iitwaje, ngano hii iitwaje. Sawa? Tusema ngano ni ngano, hatuna majina tofauti maana yake, lakini Kiswahili tuna jina tofauti. Sasa hii ni huu mchele wa basmati, wauzaje huo? Huo kilo shilingi 4500. Hiyo pembe bei gani? Kilo shilingi 2000 ngapi? Sijui. Allahu a'lam. Jasmine kitu kama hicho, sawa. Lakini ukiwa na ngano, ukiwa na ngano refu, ukiwa na ngano fupi, utapewa bei pengine ndio hiyo hiyo utachukua utaondoka. Lakini ngano zenyewe zitofautiana katika yale majina yake. Kuna ngano zaidi ya hizo ambazo nimezitaja mimi. Alhasil, wakasema wanawachuoni rahmatullahi alayhi, albur washair ni katika alhubub, katika nafaka. Ittafaqa alulama, wamewafikiana wanawachuoni kwamba zaka itawajibika katika nafaka hii. Katika upande wa matunda, atamru wazabib, tende pamoja na zabibu. Hii katika upande wa ittifaq ya wanawachuoni. Madhehebu ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, madhehebu ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kama ilivyo katika Zadul Mustaqni, tajibu min al-hububi kulliha, inawajibika kutolewa zaka nafaka zote. Tena nasema walau lam takun quta, hata kama ile nafaka si chakula. Wa fi kulli thamrin wa yukalu wa yudakhar, na Kila tunda ambalo litafanyiwa makili, yukalu kili, kupimwa, lakini sio kwa wazni. Kuna tofauti ya kupima kwa alwaznu walkili. Alkailu walwaznu ni vipimo tofauti. Alwaznu tunapima uzito, sawa? Alwaznu tunapima uzito, walkailu tunapima wingi. Naelewa? Ukienda dukani tunapima alkailu au alwaznu. Alwaznu, ijapokuwa Kiswahili tunasema nataka mchele kilo 3, kilo ile ni kilogram Kiingereza. Kiarabu alkailu ni kupima kutumia kibaba, pishi, ndo alkailu, kwa kutumia kibaba au pishi. Wa idha kaluhum au wazanuhum. Wa idha kalu ni kiali, unapopima kutumia vifaa vya kupimia, kibaba, pishi na mfano wake, gunia na mfano wake. Na kuna kupima kwa waznu, tunapima uzito wa kitu. Shekhe rahmatullahi alayhi yeye anasema katika zaka inawajibika kutolewa zaka kila kitakachokuwa kinapimwa katika matunda kwa kutumia wingi. Tende inao uwezo wa kupimwa kutumia kibaba au pishi, kama ambavyo tulisoma katika zakatul fitri kama mnakumbuka, sawa. Kadhalika az-zabib. Az-zabib ni zabibu na al-inab ni zabibu. So sisi Waswahili tuna ukame wa maneno, lazima tujumlishie jumlishie ndio tunapata maana ya maneno. Al-inab ni zabibu lakini mbichi. Az-zabib kwa Kiarabu ni zabibu ambayo ni kavu. Zote ni zabibu, lakini tofauti baina al-inab ni zabibu mbichi, wazabib ni zabibu kavu. Sisi mpaka tujumlishie kwamba zabibu kavu, tuna neno moja kama neno moja. Mpaka hapo tuko pamoja? Kwa kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni zinasema kwamba ni wajibu kutoa kila kitakachoitwa nafaka. Muda wa kuwa ni nafaka itaingia, kwa itaingia al-burru, itaingia ash-sha'i, itaingia al-aruz, mchele. Nao pia unaweza kufanyiwa mikiel, sawa, napimwa huu. Kadhalika ni nafaka. Wadharratu, mahindi pia, sawa. Wadukhnu mtama pia unaingia katika kipimo, nao utatolewa zaka. Wa ghairuha, na mengineo katika yale yanayotoka katika ardhi, kina adesi uchangia hapa, sawa. Kina alhimmasu, alhimmas nayo ni katika zile aina za adesi na mfano wake, vyote viliingia hapa muda wa kuwa ni nafaka. Tutaona mbele baadhi ya nukta ambazo wanawachuoni wameziandika. Na katika thimar matunda, wakasema wanawachuoni hawa, kila tunda ambalo yudakhar, linaweza kukaa kwa muda, ikiwa ni mudakhara itawajibika kutolewa zakat. Labda mfano tuna mudakhara kama tunda gani? Ukiachia tende, tena ni tunda ambalo linakaa muda mrefu. Kadhalika zabibu inakaa muda mrefu, shakauka inakaa muda mrefu zabibu, ni tunda. Lakini kingine ni nini? Au ndio maisha shokishoki haikai muda mrefu. Abu Nawawi shokishoki ukishai Chuma kwenye mti wake haina kukaa muda mrefu, imeisha siku tatu. Apple si patu iliyo katika friji au la kawaida muda mrefu, alikai muda mrefu. Tadkhir maana ni muda mrefu. Ha? Nazi pia haikai muda mrefu. Korosho tunda sio tunda. Tunda lakaa muda mrefu, halikai muda mrefu. Ha?
Inakaa
Inakaa muda mrefu korosho. Inakaa muda mrefu korosho, nayo pia itaingia. Lozi ni tunda si tunda. Karanga tunda si tunda. Ha? Nafaka
jamii ya korosho.
lozi tunda linakaa muda mrefu nayo. Alfustuk ni zile pistachio, zile ni tunda sio tunda. Kiswahili tumefeli. Pistachio ni aina ya nuts zile zinakuwa zinaganda juu, unafungua unakula. Sema wanachuoni ni matunda yale alfustuk. Sema Sheikh Ibn Uthaymeen ni tunda lile ambalo linakaa muda mrefu. Ukifika Bunao mjini, wale watu wanauza nafaka kama pistachio, takupa aina fulani hivi. Sawa. Sasa kwa wale wao karibuni ni nzuri ukala hizo kwa afya. Haya. Hiyo akasema wanawachuoni rahmatullahi alaihim juu ya jambo la zaka. Kwa kuna kauli za wanawachuoni juu ya kipi kinafaa kutolewa zaka. Miongoni mwanzo ni kauli hii ambayo inasema nafaka zote na matunda ambayo yatakuwa na uwezo wa kukaa, lakini pia na uwezo wa kupimwa kutumia kaili, sio wazi. Hii ni kauli ya kwanza miongoni mwa kauli za wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Kauli ya pili, wao wanasema la tajibu illa fi arba'ati ashiya, haijuzu isipokuwa katika aina nne tu ndizo ambazo zafaa kutolewa zaka, ambayo ndio ile ijmaa ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Wakazungumzia alburru wash-sha'ir wat-tamru waz-zabib, wakasema bas, hakuna chingine zaidi ya hapo. Kauli ya tatu, wao wakasema kila kitakachotolewa katika ardhi, katika kile ambacho anapanda na kulima mwanadamu, katika matunda yote na nafaka zote, vinaingia katika kutolewa ardhi, katika vinavyotolewa ardhini, kwa sababu alifasiri aya ya Allah jalla fi ula, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Kwa sababu min yawezekana ikafasiriwa litabi'i au liljinsi. Sawa? Katika watu wa lugha watakao mazungumza kitu gani. Kauli ya nne ambayo ni kauli ya mwisho ya wanawachuoni, wao wanasema haiwajibiki kutoa zaka isipokuwa vile vinavyotolewa ardhini na ikawa ni chakula na kina uwezo wa kukaa sawa sawa, ikiwa kinaweza kupimwa kwa kutumia kailu, ay yukalu au la yukalu, kinapimwa kwa kail au hakipimwi kwa kaili, muda wa kuwa kinatoka ardhini, basi hiyo ni kauli au hiyo ni kile ambacho kinatolewa zaka. Na hiyo ndo kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kauli ya nne inasema Haiwajibiki kutoa zaka isipokuwa katika matunda au nafaka ambazo ni chakula na kina uwezo wa kukaa sawa sawa, ikiwa kinapimwa kwa kutumia kaili au hakipimwa kwa kutumia kaili. Hii ni kauli ya nne ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akatufungia maneno ambayo maneno haya nafikiri kuna maneno ya kuyachukua. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema rahmatullahi alayhi katika Sharh al-Mumti' wal Khulasa, na kwa ufupi wa maneno yote, anna al-hububa wathimar, kwamba nafaka na matunda tajibu fiha zaka, inawajibika itolewe zaka bisharti an takuna mudakhar makilatan mudakhara, sharti iwe inapimwa kutumia kai, sawa. Kadhalika mudakhara, ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Itakapokuwa haipo katika wasifu hizo mbili, alkail watadkhir, hiyo haitolewi zaka. Kwa hakuna zaka ya matofaa. Kwa nini matofaa imekosa sharti ngapi? Haikai kwa muda mrefu. Lakini ya pili pia haipimwi kutumia. Huwezi kusema nipe matofaa kibaba kimoja au nataka matofaa pishi tatu. Hakuna kitu kama hicho katika urfu ya watu wote, sawa. Ambayo iko kwenye kisado, ule si upimaji, ule ni kwenye kuhifadhi. Tumehifadhi kwenye kisado tungule, lakini haipimwi kutumia kisado tu, haipimwi kutumia pishi wala kibaba tungule. Kwa hiyo nayo pia ndio bwana machola akasema katika hizi alhadarawati matunda nini, mboga mboga pia lazima zitolewe zaka. Mboga mboga hazitolewi zaka kwa sababu hazipimwi kutumia kai, kadhalika hazina atadkhir. Mpaka hapo tumekaa pamoja na nimeeleweka na naondoka sasa. Nitakuulizeni swali mwishoni biidhnillah tabaraka wa taala. Kabla nikuulizeni kabisa, alafu baadaye mtakuja mtanijibu. Ikiwa ni matunda, sawa, ikiwa ni matunda imetumika dawa maalum za kuhifadhia muda mrefu, je, inatolewa zaka au haitolewi zaka? Nitakuulizeni hilo baadaye, mtakuja kunijibu. Mtanikumbusha hilo swali, sawa? Kwenye kitabu Manhaj as-Salikin, wa amma sadaqatul kharij min al-ard min al-hubub wath-thimar, ama zaka kinachotoka ardhini katika nafaka na matunda, itakuwa tumeshaeleweka tuzungumzia kitu gani sasa hivi. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laysa fi ma duna khamsati awsuqin, hakuna zaka au hakuna chini ya ausuqi tano, minatamri, katika tende, sadaqatun zaka. Muttafaqun alayhi, amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Qala wal wasqu, anasema mwandishi rahmatullahi alayhi Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wal wasqu, na neno al wasqu 60 saa, 60 saa ni pishi 60, 60 saa ni pishi 60, ndiyo maana ya alwasqu moja. Wasqu moja ni pishi 60. Fayakunu an-nisabu lilhububi wathimar, itakuwa nisabu. Nisabu yani nisabu tumesema ni kitu gani? Kile kiwango kinachofaa kutoa zaka katika aina zote za zaka ambazo tunazizungumzia, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni kadha, ikiwa ni kadha. Fayakunu nisabu lilhububi wathimar, itakuwa nisabu ya alhububi wathimar kwa kuzingatia kwamba alwasqu ni 60 saa, 300 sa'in, 300 sa'in ni pishi ngapi? 300, kwa sababu kasema khamsatu awsuq, khamsatu awsuq, khamsatu awsuq, na wasqu moja ni 60, kwa 6 mara 60 mara 5, maanake ni 300 saa bisa'i nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa pishi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama pishi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna wanachuoni wamekhtalifiana juu ya kiwango chake, ambayo sisi katika zakatul fitri huwa tunazingatia kilo ngapi? Kilo 2.5 mpaka kilo 3. Sawa, al-ahwat tunazingatia hapa. Imefahamika? Kilo 2.5 mpaka kilo 3 tunazingatia. Kwa kipiga hesabu ya kilo itakuwa ni kiasi gani? Hebu nipigie haraka haraka. Ukichukua chukua ile ya chini ili iwe faida kwa nani? Haya. Kwa hiyo itakuwa ndio kwa kutumia wazni wa kilogramu. Sawa? Wazni wa kilogramu. Nisabu hiyo ndio ambayo inatolewa zaka. Tuko pamoja? Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi masaqati as-sama'u wal-uyun au kana athariya al-ushru wa fi ma suqiya bin-nadhi nisfu al-ushri, rawahu al-Bukhari. Fima, katika yale ambayo katika matunda na nafaka, fima ma mausul ya matunda na nafaka, fima sakati samau, yanayonyeshezewa na mvua, yanayokunywa maji hayo, yani tena kunywa maji kutumia as-samaa. As-samaa murad bi maana al-matar, mvua, yananyeshezewa na mvua. Fima sakati as-samau, ile ambayo inanyeshezewa na mvua, wal-uyun, al-uyun maana yake chemchemi, kwa chemchemi ndio inamwagilia maji katika shamba. Au kana athariya, au ikawa ule mti unafyonza maji wenyewe kwa kutumia mizizi yake, yani hakuna ntilia maji, mti wenyewe wafyonza maji, hakuna maji, hakuna mvua ilionyesha wala chemchemi inayokuja, lakini mti wenyewe ni atharia, unafyonza maji wenyewe. Atharia wanasema huwa shajaru alladhi yashrabu min al-ardi bi'uruqihi, ni mti ambao unakunywa maji kwa kutumia uruq, mizizi yake. Ni kuna kamto unapita huko, wala hapajafanya miundombinu kuleta maji huko, lakini wenyewe unafyonza maji kwa kutumia mizizi yake. Fayajibu ikhraju al-ushri, hapa itawajibiwa kutolewa al-ushr. Mtume anasema radhiyallahu alayhi wasallam, al-ushru, ushru tumesema al-ushru ambayo ni asilimia, sio asilimia 10, asilimia 10 ya yale mazao ambayo wewe unayatoa. Wa fi masuqiya bin-nadhi, na yaliyotajwa katika matoleo wa zaka ikawa suqiya ni yenye kunywa maji au kunyeshezewa au kunywishiliwa, binadhi, kwa kumwagiliwa maji, binadhi, kwa kumwagiliwa maji. Labda mtu anamweka ngamia wake, anamfunga madumu ya maji, ngamia anampitisha, anamwagia maji. Au kutumia ng'ombe, ng'ombe amefungwa, amehudulia maji, kisha ametobolewa, anapitishwa, anamwagia maji yule ng'ombe au mbuzi, eti ng'ombe au ngamia au mnyama yoyote yule ambaye hutumika katika kazi hiyo. Mtume sallallahu anasema nisfu al-ushri, patatolewa nusu ya 10, ambayo asilimia itakuwa ni 5. Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa watumia mnyama wako, sawa, watumia mnyama wako, Mnyama wako wewe anakula, anafanya kitu gani, anafanya kitu gani. Sawa, tuko pamoja. Haya, Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wa an Sahl ibn Abi Hathmata, na amepokea hadithi Sahl ibn Abi Hathmata radiyallahu anhu qala amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha kharastum, pale ambapo mnafanya al-kharsu. Al-kharsu ni makisio ya kile ambacho umekivuna. Naweza kaja mtu akaangalia mtama akasema nataka gunia ngapi? Sawa, angalia akasema haya maharagwe ni gunia kadha au kadha, ndio al-khars. Fanya kipimo cha kile ambacho kipo pale katika kile ambacho kinalimwa. Fakhudhu, chukueni, wada'u, na acheni. Fakhudhu, chukueni, yani chukueni baadhi ya matunda yenu, chukueni baadhi ya nafaka zenu. Wada'u thulutha, na acheni thuluthi, acheni thuluthi. Fa in lam tad'u thulutha, na ikiwa hamtaacha thuluth, fada'u rubu', acheni rubu'. Rawahu ahlu sunan. Wanasema ahlul ilm, baina ya kutajwa thuluth mwanzo na kutajwa rubu' min babi takhyiri wa taysir, katika mlango wa uchaguzi. Thuluth na rubu', thuluth na rubu', ipi kubwa? Thuluth ndio kubwa. Kwa mtu anachagua baina ya thuluth, kuacha thuluth au kuacha rubu'. Nafahamika hesabu hizi. Ukisema thuluth, ukisema rubu', nafahamike, tumezielezea moja katika ngapi, maana kwa kile kitu chote kugawa mafungu kwa mujibu wa ile iliyotajwa. Ukiambiwa rubu' mafungu manne, mafungu manne maana kwa chukua, kama ukiambiwa wachukua moja katika mafungu yale manne, sawa. Ukiambiwa thuluth ugawa mafungu matatu, wachukua moja katika mafungu matatu. Anasema hili ni kutajwa thuluth na kutajwa rubu' min babi takhyiri wa taysiri ala ashabi almazari'i wathimar, katika kiwango cha kuchagua yeye yule mwenye kulima baina ya thuluth na rubu, ili akija yule anayefanya kazi ya zaka, kwa sababu haya yako shambani, sawa. Umelima mathalan, tujalie hizo ngano, kwa mtakapofanya makisio yenu ya kilimo chenu, hapa patatoka mathalan pishi 600 700 mathalan, sawa. Sisi tuna zaka inaanza kuanzia pishi ngapi? 300, si ndio? Ehe, sababu ni wasku moja ni pishi 60. Sisi tutaka wasku ngapi? 5, sio chini ya 5. Kwa pishi 300 ndio hili hapa. Aliposema fakhudhu, kuchukua kwa ajili ya nyumbani, sawa. Kwa ukishafanya zile kharsu makisio yako kwa ajili ya nyumbani, kitakachobakia wasubiri amilu zaka aje hesabu ili kitoleo cha zaka kilichobakia upewe wewe mwenyewe. Ndio muradi wa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya kharsu, basi chukueni thuluth au chukueni rubu ya kile ambacho kipo, kilichobakia kiwacheni mpaka atakapokuja al-amilu zakati allati ya'khudhu zakata athimar, yule ambaye atachukua zaka anaifanya kazi ya zaka, ambaye anachukua zaka, falahum an yuqaddiru athimara wa ya'rifu qadraha, wao watapima kiwango cha matunda na watafahamu kipimo chake, sawa. Kisha wataacha Kile ambacho kinamhusu muhusika mwenyewe atachukua mwenyewe baadaye, baada ya wao kuchukua kile ambacho chafaa kutolewa zaka pale shambani ambapo unatakiwa wewe utoe zaka, ambayo zaka hii ya matunda na zaka ya nafaka haizingatii alhaul. Hii pale ambapo unavuna ndiyo panatolewa zaka yake, sawa? Sio maana ukachukua ukaweke ndani mwaka mzima useme mimi nasubiri utimie mwaka ndio nije nitoe zaka. Hapana, sheria ya utoaji zaka wa zaka ya matunda utaitoa pale ambapo wewe unalima unavuna, ndio hutolewa zaka ya mazao, ikiwa ni mazao kama ni matunda, kama ambavyo tumezungumza kwamba matunda hayo kwa sheria yanafaa kutolewa zaka. Kadhalika ikiwa ni zaka hiyo ni zaka ya nafaka, ambazo nafaka hizo tumezizungumzia nafaka aina gani ambazo zatakiwa kutolewa zaka. Kwa pale ambapo unavuna wewe ndipo ambapo inatakikana uje utoe zaka hiyo, sawa? Naam, mpaka hapo kwanza nakomea. Katika khariju min al-ardhi kuna vitu vingine pia, sio peke yake matunda na nafaka, kuna madini, au sio? Kuna madini ukiachia dhahabu na fedha, kuna madini na vingine pia vipo. Kuna arrikaz, tutakuja kuzungumza katika nafasi yake. Amedhofisha Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, ikiwa amezungumza wanachuoni hii nukta katika vitabu vyao. Kulimwona Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi amezungumza katika masala ya kifiqh. Allahu a'lam, Sheikh Albani amedhofisha kwa mnasaba gani na amedhofisha katika nukta gani? Sawa. Haya, naam. Sababu amezungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika nukta yake. Kuna nukta moja ambayo nimeiacha, kuna kumwagilia maji kwa kutumia mvua au chemchemi, au kuna mto unapita ukapasua njia bila kutumia gharama yoyote, sawa. Kuna umwagiliaji maji kutumia wanyama na kuna umwagiliaji maji kutumia mauna, gharama zako, umechimba kisima, umenunua water pump, sawa, mipira, kisha unamwagilia maji. Je, hii watoa vipi? Wanasema ahlul ilm unatoa 3 katika 4, thalathatu arba'i, 3 katika 4, sawa, 3 katika 4, thalathatu arba'i. Wakazungumza wakasema ni kama asilimia 7.5, kitu kama hicho, kupiga hesabu wanawachuoni rahmatullahi alayhi. Hautotoa 10 kamili, hautotoa 10 kamili, utatoa 7 katika 5, asilimia 7.5 au nukta 5. Sawa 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 sawa. Vipi?
Kuna hili moja tulitoa nusu ya 10. Ile tumesema matunda yanayomwagiliwa maji.
Kwa kutumia wanyama,
Sasa kwa kutumia kwa vipi
kutumia wanyama na kutumia vifaa vitu viwili tofauti. Wanachuoni wametofautisha baina ya kutumia wanyama na kutumia wasiokuwa wanyama. Wanyama wametumia ngamia, wametumia ng'ombe, sawa. Kutumia vifaa vya kisasa almauna, mtoa hela katika utumizi wake. Anasema mithalu dhalika hadha an-nakhlu yusqa nisfi al-'am, astaghfirullah. Tofauti ni kwamba amezungumza Ipo hivi, kuna kumwagilia maji sawa, na kuna kumwagika maji wenyewe. Halafu nukta za sasa hivi sio amu, kuna nusu ya kilimo changu kulikuja mvua, mvua ikakata, nusu iliyobakia nikamwagia mwenyewe, na watu wa 7 katika 7.5. Yani nusu ilikuja mvua, nimetegesha mvua nikapanda, mvua ikanyeshezea, mvua ikakata, kilimo hakijamaliza, kulikobakia nikatumia mauna gharama zangu. Au kinyume chake, nimeanza mwanzo kutumia kumwagilia, katikati ya safari yangu mvua zikaanza, nikazuia kwenye kutumia gharama zangu, natoa 7 katika 5. Ama nikitumia gharama kwa ujumla ya kule katika 5%, sawa, ya kule katika 5%. Allah bariki kwa kunizindua. Ikiwa nimetumia gharama zangu nitatumia 5%. Ikiwa sikutumia gharama yoyote nitatoa 10%. Ikiwa nimetumia nusu gharama, nusu imejiachia wenyewe, ni 7% katika 7.5. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.